Hello, karibu tena kwenye channel yetu pendwa ya Three Confirmation. Leo tutaenda kuangalia kwa nini tumechukua hii trade kwenye gold na tumezingatia confirmation tatu ambazo ni zipi, tutaenda kuangalia hapo. Kama channel inavyojieleza na Three Confirmation, hatuwezi kutrade bila kuwa na confirmation tatu. Kumbuka subscribe kwenye channel yetu, kulike na kucomment, ila pia unaweza ukatueleza kitu gani au pair gani unataka tuiangazie kwenye video inayofuata. Okay. Confirmation ya kwanza ili tupate trade kwenye hii pair ya gold, confirmation ya kwanza ni trend. Tuna identify kwanza trend. Tumeshagundua kuwa hii ni downtrend. Kwa sasa tutaendelea kuangalia wapi tutaisell hii pair. Otherwise break hii trend. Kwa wale ambao hawafahamu kuhusiana na trend, tuna aina tatu za trend. Trend ya kwanza ni uptrend ambayo yenyewe price inakuwa ina move huku ikitrend kuelekea juu. Kumbuka, trend is your friend, trend is your friend. Hii ni uptrend. Na aina ya pili ya trend ni downtrend. Hii market inakuwa na move katika mawimbi kuelekea chini. Ukiangalia hii unaona ni downtrend, kwa market ina move kuelekea chini. Kwa hiyo tuna identify kwanza ni aina gani ya trend. Trend ya tatu inaita sideways trend, nyingine inaita consolidation. Hii ni trend ambayo inakwenda na bounce juu, inarudi na bounce chini, na bounce juu, inarudi na bounce chini. Watu wengi sana huwa hawa trade hii type ya trend, lakini hapa kwetu Three Confirmation tuna trade trend zote. Kwa tukisha identify trend, tunaenda kutafuta confirmation ya pili. Tunaendelea kuwait kwa ajili ya confirmation. Okay. Ukiangalia hapa baada ya market kumove, tukakutana na confirmation nyingine hapa, tuna break of structure, break of structure. Okay. Tuna hii break of structure, jaribu kuchora hapa. Hii break of structure ya tupate kutuwezesha kuchora structure. Okay. Ukiangalia the break chini, then tukapata retest. Okay. Tunaweza tukarudi sasa kwenye time frame ndogo. Hii ni confirmation yetu ya pili. Kwa wale ambao wajui break of structure, break of structure pale pair hizi candlestick zinapo break structure iliyopita. Kwa mfano hapa ukiangalia hii ili break hii structure ikarudi hapa kwa test, then ikaja ika break hii structure, break hii structure hapa, ikarudi tena kwa test, break tena hii structure ambayo tumeichora hapa, imerudi kwa test. Okay. Na nataka tuangalie wapi tutaingilia hii trade. Tunarudi kwenye 15 minute ili kuangalia kama tunaweza tukapata confirmation na kusell. Ona hapa imerudi, then ikatest tena juu ikatengeneza kitu kama ka double top hapa. Okay. Ilipopata hiyo double top, angalia sasa kama ni right time buy, oh sorry, kusell. Okay. Angalia hapa, baada ya hizi double top mbili kulikuwa na candle ambao ni engulfing confirmation ya tatu. Kama ukuzingatia hizi double top kama confirmation ya tatu, unaweza ukaitumia candlestick pattern kama confirmation ya tatu. Sell hapa, sell hapa, angalia hapa gold na volatility kubwa sana. Kwa hiyo kwa hii trade tutaweka stop loss pip 120, lakini pia TP tutaweka mara mbili ya stop loss 240. Ya tuone kama tunapata chochote kwenye trade yetu. Okay. Patience is the key. Takiwa kuwa mvumilivu kwenye hii game. Okay, tumerudi kwenye faida, rudi kwenye faida, kwenye faida. Kumbuka ukisha place trade, kumbuka kumonitor trade yako. Kwa ambao wanahitaji profit kubwa, unaweza ku move stop loss once structure ime break. Once structure ime break, unaweza uka move stop loss. Okay, kama unavyoona tume break structure tena hapa kwenye time frame ndogo. Kwa tukiendelea kusubiri trade yetu move kwenye upande wetu, break hii structure. Baada ya hapo, baada ya kubreak hii structure hapa chini tukapata retest nyingine hapa, tukapata retest, tuka break tena structure hapa, tukapata tena retest nyingine hapa. Kwa wale ambao wanahitaji profit kubwa, baada ya kupata hii retest, tungeweza sasa kusogeza stop loss yetu kutoka kwenye hasara kuileta kwenye faida. Kwa tungeweza kusogeza stop loss yetu hapa baada ya hii candle kubwa kumove. Baada ya hapo ukaendelea kuiangalia hii pair, yani ukafunga faida bila kutumia take profit. Lakini kwa wale ambao watatumia take profit, take profit ili hit hapa pip 240. Okay, kwa wale ambao hawatataka kutumia take profit, kuja turudi tena kwenye lisali moja. Umeshasogeza stop loss hapa, na iacha hii pair iendelee kurun mpaka pale ambapo tutapata kikwazo kingine. Kwa mfano, unaona hapa Hapa tulipata kikwazo, kulikuwa na retest, then ika break hii structure ndogo, ika retest tena, ika break tena hii structure ndogo. Ngoja nikuchoree hapa kidogo uone. Retest hapa, ika break hii structure, then ika retest tena, ika break tena hii structure. Kwa hiyo sasa baada ya kubreak hii structure tungeweza tena kuleta hii TP hapa chini ambapo tulikuwa na pip karibia 700. Baada ya hapo unaendelea kuangalia wapi uta close trade yako. Okay. Hii ilipanda ikarudi hapa, panda hapa, ikarudi hapa, tukaiangalia, ika break hii structure hapa chini, narudi kuretest tuone. Baada ya kuretest hapa, retest yake haikuwa nzuri kwa sababu retest yake ilikuja ku break hii structure ya juu. Kwa hiyo kutokana na hilo sisi tukatokea hapa trade yetu, sababu sasa hapa hatujui tena kama hii pair itaendelea ku drop au kupanda. Hivi ndivyo namna ambavyo unaweza ukatrade kwa kutumia confirmation tatu. Kwanza kabisa unaangalia trend ya market, pili unaangalia structure ya market, tatu unaangalia behavior ambayo unaweza ukaipata kwenye candle pattern na vitu kama hivyo. Kwa popote utakapoona market iko kwa staili hii na trend ime break structure, then tuna engulfing candle hapa, tunaweza sell hiyo market na ikatupatia faida, na even if hii market ikitupa hasara, lakini tunakuwa tunajua kabisa kwa tulikuwa sahihi. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, comment pair ambayo unataka tuifanyie analysis, comment kama una swali, comment chochote unachojisikia kuhusiana na forex, tutakuwa hapa kwa ajili ya kukusaidia. Usisahau kulike video zetu na subscribe channel yetu. Bam, asante.